Kufuatia tukio la maporomoko ambalo limetokea usiku wa kuamkia Disemba 3, 2023, hapa ni Endabi Katesh wilayani Hanang mkoani Manyara. Nyuma yangu ni mlima Hanang, mlima ambao umebeba jina la wilaya hii. Ukitazama ni kama nipo mtoni, la hasha, huu sio mto na haukuwahi kuwa mto. Hapa pote palikuwa makazi ya watu. Hata hili jiwe halikuwepo mahali hapa, yameletwa na maporomoko. Nyuma yangu ni kikosi cha Msalaba Mwekundu wakiwa wanaendelea na utafutaji wa wale waliopotea na jitihada zingine za uokoaji. Wapo jeshi la wananchi hapa, wapo jeshi la mgambo hapa, wapo skauti na viongozi mbalimbali kwenye kuhakikisha wana Katesh, watu wa Hanang wanapata msaada unaotakiwa. Yote yanayoendelea mahali hapa tutakuletea moja kwa moja. Endelea kubaki hapo Revival FM TZ.
Jengo lililofuata ni jengo la Mwalimu Fiki likasombwa. Lililofuata ni gala ya kijiji hii imepigwa kwa nyuma katobolewa. Majengo ya mbele yote, kuna jengo la Awegeso limesombwa limebaki govu. Jengo la Kaizire Peter limepigwa kwa nyuma ni govu, ndio haya yanayoonekana nayo yasema yale majengo. Jengo la Barnaba likasombwa. Jengo la Filipo limesombwa la wafanyabiashara. Biashara ya watu yote imesambaa mpaka kule chini, mpaka maeneo yote ndivyo mnavyoyaona, yote yamesombwa mpaka kule chini, majengo ya watu, watu wanaishi.
Hisia wewe unavyoona, mwanzoni kulikuwa ni makazi ya watu hapa, na hakukuwa na miti wala mawe kwa uchache, lakini hapo ni ploti za watu, nyumba humu, na tukaikuta hiyo tukio ikasomba nyumba yote na mashamba yote hatuna sasa, na jinsi wewe kama unavyoona sasa. Kwanza kabisa wenyeji walikuwa wafugaji, walikuwa wanafuga mbuzi, walikuwa wanafuga ng'ombe, walikuwa hata na ufugaji wa kisasa ulikuwepo, na walikuwa wakulima. Na kwenye ndani ya nyumba zao kuna wamehifadhi na mahindi na chakula na vitu vingi tu, na hata familia wanayo ya kutosha bila madhara yote. Lakini ghafla hiyo madhara ndio ikatukuta.
Asante. Bila shaka ni tumeathirika vibaya sana, si kama kawaida. Jabali kama hili limechua mahali hapa ni kitu cha kwanza kabisa, pamoja na udongo ambao umeonekana hapa. Kwa hali halisi hapa yalikuwa majengo na pia ilikuwa kwenye saiti ya wafanyabiashara na watu wakifanya shughuli zao za hapa na pale. Kwa ujumla ilikuwa eneo iliyotulia kama makazi ya watu. Kwa hiyo ni kitu kigeni sana, ni kigeni sana majabali kama haya kuchua maeneo hapa pamoja na udongo ambao umefurika hapa, kwa kweli ni jambo la kigeni sana. Na kikubwa niseme wananchi wa Gendabi tumeathirika vibaya sana kwa swala kama hili. Bila shaka kwa kweli hapa tulipo niseme ni watu wengi wamepotea, kwa sababu jinsi tunavyofahamu siku zote kaya zilivyopangana hapa, na leo hii hakuna hata sura ya jengo. Kwa kweli inaashiria kabisa ni watu wengi wamefunikwa na udongo huu, sababu ukipiga tu tathmini kwenye kaya watu wasiozidi tatu, na hadi nyumba zilivyopangana na pia wafanyabiashara, kwa kweli nikiangalia ni watu wengi sana. Tathmini kidogo ni vigumu, lakini mimi naona ni wengi sana waliofunikwa na udongo huu.